Kuja katika beats, ngoma ni ngoma gani? Wanawake ngoma yao ya kike, watapiga chakacha, watapiga kishuri, hakuna tatizo. Ni kaseti, ni wao wenyewe, hakuna tatizo. Kuteza mwanamke, kuteza mbea mwanamke, watateza matezo ya kike. Na kuna kadhia moya hapa, saa ingine yaweza ikatolewa kasida na beats zaweza kuteza. Manake sisi wanaume si tutaona watu wakienda mirama, ya Rabbi salli ala Muhammad mathalan, Allahu Allahu Allah lana bil qabul Allah, tutakwenda kiume na wanawake watakwenda kiuke. Ile ngoma ikimshika, saa ingine utamsikia mtu pengine mwanamke huwa mkali, nyinyi watu hutaya la ilaha illallah na nyinyi ukata ziuno. Ndio mambo ya kike. Sasa wewe ulikuwa unataraji wanaume ndio wakate ziuno? Kuteza matezo ya kike ndio wanawake ndio matezo yao hayo, na hawaoni raha ila waoneshane mashindano katika matezo kama hayo. Wanaume watateza matezo ya kiume na wanawake watateza matezo ya kike. Maneno ndiyo matatizo, maneno au kukejeliana au kuambizana urongo au kufanyiana zituko, haya ndiyo hayafai. Kwa hiyo beats ni mahala pa khilafi kwa wanazuoni. Je, hizi beats siku hizi ambazo zatengezwa kupitia, manake siku hizi beats tayari zimeshawekwa, wewe ukilidara tu lile piano lenyewe lajipiga mwenyewe. Je, hii ni haramu? Hii ni mahali ya khilafu. Wewe waonelea kwako wataka, ahlan wa sahlan. Wewe waonelea kwako hutaki, ahlan wa sahlan. Wewe waonelea wataka zidafi sijui, wewe wataka zibao, wewe wataka zitwari, ahlan wa sahlan. Wewe waonelea wataka makofi, ahlan wa sahlan. Si masala ya vita, lakini la muhimu ni hili, namna ya wanawake kutoka kwenda harusini. Ningeomba lingekuwa suala ni hili. Je, wanawake kwenda harusi ya wanawake hufaa kutoka wameifukiza wakaingia kwenye matukutuku, dereva badala ya kuwa utamwona dereva badala ya kupeka tukutuku kisha zote side mirror, badala angalia side mirror za nje, uangalie ile side mirror ndani, muangalie yule mwanamke alombeba, manake humbabaisha kwa zile nyudi. Hii ni haramu, haya ni makosa, haya ni madhambi. Tena wanawake wale ikipita tukutuku akiangalia tukutuku apelekao dereva nani, Sheikh Izzuddin, akipigwa honi, mama wenda, sendi. Akipita akimuona ni jamaa malan wa adada, simama nipeleka na mimi Almaida. Jamani, ni dini hai, mwanamume ni mwanamume, sio huyu ni jamaa, huyu ni jamaa utapanda, huyu ni katika familia au huyu ni katika Waswahili, ni katika community yenu, hupandi. Ni makosa. Mwanamke hafai kutoka mutaatira mutazayina, miguu wazi umeitia hina, mikono wazi umeitia hina, na atakaye kukubeba ni wanaume, ni madhambi. Tusiangalie kule harusini kabla, tuangalie tutakavyotoka kabla ya kwenda harusini. Wanawake wakisha kuipamba, wakitoka saluni hawavai tena mashuga, watatoka vile alivyonena Mtume sallallahu alaihi wasallam, ruusuhunna ka asnimatil bukhti, zitwa zao tafikiri wameweka nundu ya ngamia kwa ile mafashion waliofunga. Mtume sallallahu alaihi wasallam anena iye, la yadkhulna aljannata, wanawake hao hawatoingia peponi. Kisha mailatin mumilatin, wakenda catwalk, kifua kikenda huku kiuno henda huku, kifua kikia huku kiuno hurudi huku, huipeka na mikono huku. Mtume sallallahu alayhi wasallam anena hawa hawaingii peponi, wala yajidna rihaha, wala hata harufu, sio kuingia tu peponi. Wajua saa nyingine waweza kwenda harusini ukaambiwa kadi wa sina, kete hapo mlango, hakuna kuingia, lakini ukawa hukukatazwa ukaambiwa ondoka mlangoni. Wewe hutoingia ndani kula biriani, lakini harufu utaisikia. Ama huyu mwanamke huyu Mtume sallallahu alayhi wasallam la yadkhulna aljannata, haingii peponi, wala yajidna rihaha, wala hatosikia harufu ya pepo. Wa inna rihaha, na harufu ya pepo, la yujadu masafata 500 amin, husikiwa mwendo wa miaka 500. We huyu mwanamke huyu hata harufu hatuisikia. Nasallallahu salama wal afia. Kwa hiyo mama, kabla huja kwenda harusini, angalia utatokana namna gani. Naam, swala jingine.